Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi napenda nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nawashukuru na nyinyi walimu wa chuo hichi, kwanza kwa kuweza kufikiria na kuweza kuniita mimi hapa nije kuwa mgeni rasmi. Nawashukuru sana na inshallah Mwenyezi Mungu atawalipa ujira wenu.
Amin.
Lakini ningependa niseme maneno kidogo. Kwanza nataka nitoe neno moja tu ambalo nafikiri nitakuwa hali ya hewa leo imetuwahi mbali, lakini neno ambalo nataka niseme, kuna wengi wanaweza wakaona labda mimi nimekuja kwa ajili ya uheshimiwa tu, lakini mimi nimekuja si kwa uheshimiwa. Mwenyezi Mungu amejalia uheshimiwa umekuja baadaye, lakini mimi nyumbani kwetu hapa hapa kijijini kwetu hapa.
طيب.
Kwa hiyo moja ya jambo ambalo namshukuru Mwenyezi Mungu kuona ndani ya mwaka mpya huu wa Kiislamu kijiji changu au pahali pangu ambapo wametoka wazee wangu wakaona kwenye shughuli hii ya mwaka mpya ambayo imeanza sasa hivi itaendelea mpaka jioni, basi wakati huu wa asubuhi mimi ndio niwe mgeni rasmi.
طيب.
Kwa kweli nilifarijika na nilipoambiwa subiri barua kama alivyosema Maalim Hamisi, nilifurahi sana. Kwanza kupata mwaliko kwenye jambo kama hili ambalo lina thawabu nyingi sana, kwa sababu tuko hapa tunamsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwenyewe anavyotaka na kama tulivyoamrishwa tufanye jambo hili. Lakini la pili, wale wote ambao wana asili ya hapa tuko wengi, lakini mkaona mimi ndio malaini. Kwa hivyo nawashukuru sana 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 uongozi wote wa chuo, lakini na watu wote waliohudhuria hafla hii kuwa tumeweza kushuhudia kwa pamoja.
الحمد لله.
Lakini la pili ambalo kwenye risala nimelisikia kuhusu madrasa, iliyokuwa ambapo imefikia inataka kuendelezwa ili watoto wetu waweze kupata kusoma kama vile ambavyo malengo hasa ya hii shughuli. Na kwenye hilo nimeshaongea na Maalim Hamisi nini tutafanya. Kwa hiyo sitaki niseme hadharani, lakini nimeshaongea na Maalim Hamisi kwenye hilo la chuo nini tutafanya.
طيب.
Jingine kama sijasahau, walimu wamesema na wao wanataka kutizama, lakini walimu nao pia nitaonana na Mwalimu Hamisi. Kwa hivyo maombi yangu yote nayachukua na yote nitayafanyia kazi. La kusubiri tutasubiri, lakini la leo litafanywa leo.
طيب.
Kwa hiyo kwa sababu ya muda, Mwalimu Hamisi na wakati na hali ya hewa ilivyokuwa, lakini wananchi wote wa hapa niwaambieni, mimi nimefurahi sana na nataka nitoe neno moja la mwisho, likiwepo jengine sio hili, mkiona mimi nafaa basi mniite,
طيب. طيب إن شاء الله.
ikiwepo jengine na mimi mniite. Na maana gani? Maana yangu tushirikiane kwa kila jambo ambalo litakuwa linatuhusu sisi, linalohusu Uislamu wetu, lakini pia linalohusu kijiji chetu.
طيب.
Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawashukuru sana.